Ya Rabbi, dunia ifanye iwe katika mikono yangu tu, isiwe katika moyo wangu, isikuchukue, isikutawale, itawale wewe. Na ndio maana unakuta watu wale ambao hawataki kusali, hawataki kufunga, hawataki kutoa zaka, hawataki kwenda haji, hawataki kutekeleza lolote katika mambo ya dini, kwa sababu na wana uwezo, huwa wametawaliwa wao na dunia, bali dunia wanatakiwa wao waitawale. Wao wanaweza wakaisarifu wakati wowote na wakaitupa wakati wote ukifika. Ndio sahaba anasema kunna nakhla'u dunya binaalina indama nadkhulu almasjid, sisi tulikuwa tukiivua dunia kule na viatu vyetu wakati wa kuingia msikitini. Unavua kiatu ndio unaivua dunia. Ukiingia katika msikiti wa Mtume tena pale dunia umeivua kule, umeweka kando. Watukufu wa Islam, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa wamchao. Sasa wasikilize hao wamchao ni watu gani, alafu jipekue na wewe umo miongoni mwa hao, wewe na wewe pia umo katika hao. Maana baada ya kuambia wamchao Mwenyezi Mungu, alafu wametajwa ausafuhum, sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfaru lidhunubihim walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Wote hao wamo katika muttaqin. Hebu sasa tuwabainishe, pengine mimi na wewe tumo miongoni mwao, na kama hatumo tufanye mpango kuanzia leo na sisi tuweke guu katika sifati almuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra. Nambari moja wenye sifa hizo kawaeka wale watu ambao hawajali kukitoa kilichokuwa chake katika mali aliyoruzukiwa na Mwenyezi Mungu, tena katika wakati wowote, wakati wa dhiki na wakati wa faraja. Ndo nambari moja katika muttaqin. Ndugu zangu, hakuna ibada nzito kama ya kutoa. Hakuna ibada nzito kama umenyenyeka, jasho limekutoka, tena umefanya biashara zako tena peke yako. Inafika wakati unaambiwa mpe huyu, ukimtizama uhusiane naye kitu chochote. Wanakuja watu wanahitaji, ukiwatizama wanasema tu bwana, tunataka msikiti. Huo msikiti ujue kwamba hakuna kodi hapo utakayopata. Maana kuna mabakhili wengine wakiingia kwenye misikiti iliyojengwa kweli kweli na mikubwa, wanauma vidole, wanasema do, ingekuwa vila hisi tungekuwa tunapokea kodi kwa dollars. Hasara. Ndo watu wanaingia tu hapa, wanainama wanainuka tu, hakuna chochote, jengo lote hili. Watu aina hii wanaabudia hela ile shilingi 10,000 wakiiona naiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hawatofanya kitu cha kheri. Hakuna ibada nzito kama kutoa. Na katika sifa za wacha Mungu ndo iliyoanza alladhina yunfiqun, tena katika nyakati zote, fi sarra, katika furaha, wadharra, na katika madhara, yani nyakati za siri, nyakati za wepesi na uzito. Nyakati ya sasa hivi wakati dola imepanda, matajiri wengi calculation zao ni ngumu sana. Kitu chochote bwana, sasa hivi usifanye mchezo, utaadhirika, dola imepanda. Mpaka wengine wanapiga hesabu, zaka haitoleki mwaka huu kwa sababu dola imepanda. Sadaka siku hizi zitapungua kwa sababu dola imepanda. Kutakuwa hakuna kufutarisha kwa sababu dola imepanda. Kutakuwa sadaka hakuna tena kwa sababu dola imepanda. Kumbe wacha Mungu sasa, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, wao hawajui kupanda wala kushuka kwa hela, wao hawajui. Manake ile hali ya mwanadamu huwa ndiyo inamfanya yeye imani inapanda na kupungua. Ndiyo maana ile hadithi ya Mtume ikasema, afdalu sadaqati An tatasaddaqa wa anta sahihun, sadaka bora ni ile ambayo unatakiwa uitoe ukiwa mwenyewe ni mzima, si mgonjwa. Kwa sababu wakati wa ugonjwa automatic imani ya mtu inapanda, kwa sababu anajua atakufa wakati wowote kwa ugonjwa wake. Kwa sababu ukiumwa tu imani inapanda. Ukisikia mwadhini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, ya Rabbi, huenda kwa baraka za mwadhini huu nikapoa. Watu wakija, bwana tunahitaji feni msikitini, msimpe mtu kazi hii, niacheni mimi tu mafeni yote juu yangu, huenda kwa kujenga nyumba yake Allah nikapona. Kwa sababu ule ugonjwa unakutoa katika batra na kibri. Sasa Mtume sala salam anasema wakati ukiwa nasiha ndio na kibri. Ndio maana ndugu zangu, hamuoni mtu anakwenda kumaasi Mwenyezi Mungu na yeye anaumwa. Wakati yuko sawa, hali yake njema, ndipo pale anaona sasa hivi dhambi fulani sijaifanya, wacha nijaribu. Dhambi fulani bado naisikia tu, wacha nijaribu, kwa sababu ile siha yake inamdanganya. Sasa Mtume anasema wakati wa siha ndio wakati wa kutoa, tena wakati wa kuogopea ufukara ndio wakati wa kutoa, wakati wa kutarajia utajiri ndio wakati wa kutoa. Ndio maana akawaweka katika listi ya watu wacha Mungu watakaokwenda kuipata pepo yake, alladhina yunfiquna fi sarra wadharra, wenye kutoa katika hali zote, katika wepesi na katika uzito. Kisha akasemaje? Walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzishinda hasira zao, kuzuia hasira zao. Hii nayo imeingizwa katika wacha Mungu. Ndugu yangu, hasira ni maumbile ya mwanadamu. Walikasirika mitume, walikasirika mawalii, walikasirika wacha Mungu, walikasirika wema waliopita, tunakasirika sisi, si ajabu. Lakini kinachotizamwa reaction baada ya hasira yako itakuwaje? Utareact vipi wewe baada ya kukasirika? Utafanya nini? Kasirika juu ya jambo gani? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mambo maalum wakati wa hasira, kwa sababu hasira ni kitu ambacho kinaweza kikasababisha maradhi ndani ya moyo, ndani ya mwili, ndani ya roho, ndani ya moyo wako, ikabidi wewe umepanda maradhi mengine ya ajabu ajabu kwa sababu ya hasira tu. Mtume akasema, idha ghadiba ahadukum idha kana qa'iman falyajlis, mmoja wenu akikasirika akihamaki, kama amesimama akae kitako. Fa idha dhahaba anhu wa illa falyattaji, ikiondoka hasira sawa, kama ataendelea anaiona hasira inamtetemesha, alale kabisa, itaondoka hasira yake, ili tu asiende kuitekeleza lile analotaka kulitekeleza. Unaweza ukaona mtu amechinjwa utafikiri ya panga, kumbe meno tu, mtu kamkata mtu kwa meno kwa sababu ya hasira. Na hasira inaweza ukamwona mtu mpaka anatetemeka, hawezi hata kustahimili. Mtu mwenye kilo 180 anaweza kubebwa na mtu mwenye kilo 50 kwa hasira, na akafanya mambo ya ajabu kwa hasira zake. Mtume saw salam akasema, alghadabu min ash-shaytan wash-shaytanu khuliqa min an-nar wama tutfa'u an-naru illa bilma fa idha ghadiba ahadukum fa alayhi bilwudu. Hasira zinatoka kwa shetani, na shetani kaumbwa kwa moto, na moto huzimwa kwa maji. Mmoja wenu akihamaki aende akatawadhe, apate kuizimazima hasira yake na ghadhabu yake, kwa sababu natija ya hasira ni mbaya. Siku nyingine akafundisha tena watu Bwana Mtume namna ya kuokoka na hasira. Akawaona watu wawili wanatukanana, akamwambia sahaba alikuwa pembeni mwake, yule anayetukanwa yule unamwona namna alivyohamaki mpaka macho yamekuwa rangi nyekundu, anasema innaha jamra yulqiha shaitanu, hili ni kaa la moto analitia shetani kwa huyu mtu. Ala tarah mirara ainaihi wa intifakha audaji, huone alivyovimba na macho yamebadilika rangi nyekundu. Zile ni hasira, ni kaa aliloliweka shetani katika mwili wake. Sasa ana a'lamu kalimatan law qalaha dha la dhahaba anhu dha, mimi najua neno kama atalisema huyu alohamaki, ile hasira yote itaondoka. Kamuuliza Rasulullah, neno gani alisema yule bwana? Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Akisema hivyo tu hasira zitaondoka. Yule sahaba akaenda kwa yule aliyehamaki anayetukanwa na mwenzake, akamwambia, unajua Mtume anasema nini pale? Akasema sijui. Anakuambia kuna neno ukilisema hasira zitaondoka. Neno gani? Asema sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule mtu mwenye hasira akasema, amajnunan tarani, unaniona mimi mwenda wazimu? Mimi natukanwa hapa alafu mimi niseme tu a'udhu billahi minash shaitani rajim? Hakuna. Akakataa maneno ya Mtume kwa sababu hasira. Hasira ndugu zangu, unaweza kuambia bwana msalie Mtume, sitajwe Mtume hapa, kuna Mtume, sahau kabisa. Hasira hizo. Ukarudisha aya za Qur'ani, ukarudisha hadithi za Mtume, ukarudisha wazee wako waliokuzaa, ukarudisha kauli za watu wema wenye busara, ukawatukana watu. Hasira tu. Ndio maana Mtume akiambiwa tu usie, anasema la taghdab, la taghdab, la taghdab. Sio kwamba usikasirike, hakuna mtu anayeweza kujizuia na hasira, lakini la tunafidh, usitoe kile ambacho kitasababishwa na hasira yako kikakupeleka pahala pabaya. Jitahidi kuzuia hasira zako. Ukizuia hasira zako utakwenda katika sifa ya watu muttaqin. Nambari 3, walkadhimin alghaib, na wale wenye kuzuia hasira zao. Mtume aligawa siku moja katika baadhi ya vita ngawira. Baadhi ya watu waliogawiwa hawakuridhika na ugavi wa Mtume. Mmoja akatoa kauli ya jeuri akasema, ma urida biha wajhu Allah fi hadhihi alqisma la ma urida biha wajhu Allah. Jamani, ugavi huu dhulma. Anaambiwa Mtume kadhulumu. Mtume akapelekewa habari, Mtume akasikitika sana. Masahaba anasema tukaona ishara za hasira katika kipaji chake cha uso, lakini akasema maneno, akasema rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthara min hadha fasabar. Ndugu yangu Musa, Mungu amrehemu, aliudhiwa zaidi ya hivi na alivumilia akasubiri. Kwa hiyo ina maana pale Mtume alibeba, alitahammal, kisha akauliza man ya'dil idha ma lam ya'dil Allahu wa rasuluhu, nani atakayefanya uadilifu kama si Mungu na Mtume? Mungu afanye dhulma na mtume wake afanye dhulma, lakini watu wanayasema. Wewe utasikia mengi watu wanasema kuhusu wewe, lakini hasira zisipande mpaka ukachinja mtu kwa meno. Sema alhamdulillah, kwa sababu mtu yoyote ambaye anapata hasira na akazizuia, huyo ni mtu mcha Mungu katika wacha Mungu. Na hii ilikuwa sifa yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika Maka, watu wa Maka wote aliwakontroli wakawa katika mkono wake. Sasa akawakumbusha, mnakumbuka mlivyotufanya hapa, mkatutoa hapa, mali zetu mkachukua, mkatupiga vita. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, mnadhani leo nitakufanyeni nini nyinyi? Wamekaa hivi vichwa wote wako mbele ya Mtume. Sikiliza Mtume alivyowaambia, intaliqu idhhabu la tathriba alaykum al-yawm antum tulaqa, nendeni kila mmoja nyumbani kwake, msiwe na huzuni yoyote, muko huru, mimi sichukui kisasi chochote, nimewasamehe. Alafu inda almaqdira. Hii sifa ya kutonafidh hasira zako inaandamana na sifa ya kusamehe watu. Sifa mbili hizi ni mutalazimaini, zinakwenda sambamba. Na mafundisho ya Mtume inasema Uislamu upande daraja mkubwa ufikie mbali ni Uislamu gani? Antasila man qata'ak wa tu'tiya man haramak wa ta'fuwa amman dhalamak, ni kumpa aliyekunyima, kumuunga aliyekukata, kumsamehe aliyekudhulumu. Ndio Uislamu ambao anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakupi, we mpe. Yeye anakukata, we muunge. Yeye kakukosa, we msamehe. Utakuwa kima katika Uislamu. Lakini haya mambo leo yakifanywa na mtu, sijawahi kuona mtu mjinga kama huyu. Yeye ameng'ang'ania tu wale watu, wakati wao hawana haja na yeye, sababu yeye anawaunga wao wanamkata. Wao wanaenda kuwazuru siku zote, wao wamekuja kwao hata siku moja. Watu wanakushangaa na familia pengine inaanza kushangaa, we ni mtu aina gani? Juzi kafa mzee wetu, wao hawakuja. Na ndio maana ukakuta katika jamii yetu Waislamu hasa wa Kiswahili, unaangalia huyu mtu anakuja katika maziko yetu au alikuja, Ndio na wewe unakwenda. Kama yeye ashughuliki na wewe ushughuliki vile vile. Ndio maana siku hizi watu wanaenda kuzika wengi kwa sababu wanaogopa na wao wakifa au wakifiwa wasije akaachwa peke yao. Wanakuambia bwana, nenda ukazike na wewe litakufika. Sio kufanya kwamba ile ni ibada, kwa sababu Mtume akasema haqqul muslim ala almuslim khamsun au sit, tashyi'ul janaza ni haki yake Muislamu. Sasa kaja kuzika, hakuja kuzika, wewe fanya kwa sababu ni dini inaamrisha. Ndio utakuta watu kusali hawasali, lakini wanajaa katika maziko na wanakuja na jeneza mpaka hapo msikitini, alafu linaingizwa jeneza, wanalisubiri pale, watu wanasali, wao wamekuja tu kukuzika. Baadaye ukishatoka wanakupeleka wanaenda kukuzika. Kipi kikubwa zaidi ya sala na maziko? Lakini wanajua kwa sababu wanafanya hivi na wao siku ya kufa wanajua watakufa, na wao siku ya kufa wapate watu wa kuwazika. Bila hivyo huzikwi na watu watakuacha. Lakini dini inasema la sil man qata'ak, afu amman zalama, mpe aliyokuwa na kunyima, muunge aliyekukata, na vile vile msamehe aliyekukosea. Rasulullah amefundisha hayo. Ndio maana wema waliotangulia kwao wao hasira ilikuwa ni mwiko, wakikasirika wao utaona wanabtisama katika nyuso zao. Saidina Umar ibn Abdul Aziz alipita siku moja, na nyote mnamjua namna alivyobadilisha hali za maisha ya Waislamu ndani ya miaka miwili tu, kukakosekana mtu anaitwa maskini. Lakini amepita siku moja hapo, anaonekana na bwana mmoja. Ile bwana anaambia, ushhidu llaha annaka fasiq, nashuhudia kwa Mungu kwamba wewe ni fasik, mtu mbaya, mtu muovu. Nashuhudia tena, natoa shahada, nashuhudia kwa Mungu kwamba wewe ni mtu mbaya. Umar ibn Abdul Aziz akacheka, alafu akamwambia laisa tuqbalu shahadatuk, ushahidi wako wewe haukubaliwi. Basi hilo tu ndo kamjibu, ushahidi wako wewe ni dhaifu, haukubaliwi. Alafu huyo akaenda zake. Abdullah ibn Abbas mlangoni kwake hajaingia, kuna mtu anamsubiri, anamuandama na matusi, anamtukana sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Abbas akamuuliza kijana wake, isal sahibana hal lahu haja hatta nuqdiha. Kishamaliza kutukana, ushamaliza, muulize ndugu yetu huyo kama kuna tatizo lolote na shida yoyote, tumtimizie shida yake, muulize. Yule bwana akaeka uso chini, nimetukana alafu naambiwa kama kuna shida nitekelezewe, ama huyu kanipata. Hivyo ndivyo walivyokuwa watu wa cha Mungu, na watu wema wenye busara huwa namna hiyo, hawarudishi tusi kwa tusi, wala hawana malumbano kama watu wengine. Nasema idha takallama safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu, akizungumza mtu mjinga na kukulumba na kukutukana, wewe usimjibu, kwa sababu jawabu bora ni kule kunyamaza. Kunyamaza kwake ndio jawabu lake. Hivi walivyokuwa watu wema. Usiwe na hasira wala zisikupite zikakutoa katika saitara na control, ikawa mtu mzima sasa unaonekana unatukana kama vile mtoto mdogo. Mtoto wa Ali ibn al-Husayn, mtoto wa Hussein ibn Ali, alikuwa na mwanawe Hussein, ana mwanawe anaitwa Ali. Kwa hiyo Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Saidina Ali huyo, alikuwa na mfanyakazi wake nyumbani. Fadaa biwudhu, akamwambia wakati wa wudhu umefika, nataka kusali. Akamwambia njoo unikamatie buli ili nipate kutawadha. Wakati anatawadha, buli la chuma lile likadondoka katika miguu ya nani? Ali ibn al-Husaini, likamchana, damu zikatoka. Na wewe unajua maumivu ya chuma kikidondoka katika vidole. Basi hasira ikapanda pale pale. Mtumishi wake akamwambia, ya Imam, walkadhimina alghaidh, Mwenyezi Mungu anasema na wale wenye kuzuia hasira zao ni katika wacha Mungu. Basi pale pale alirudi akasema, kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zao. Yaani walikuwa wakisomewa Qur'ani hapo kwa hapo, hawana muda, wanarudi. Na hii ni faida ya kuwa na mfanyakazi mwenye kumjua Mungu. Na we kila ukiwa na mfanyakazi asiyemjua Mungu ndo unafurahi zaidi. Walkadhimina alghaidh, akasema mfanyakazi akamuongeza akamwambia, walafina anin nas, na wale wenye kuwasamehe watu. Akasema afautu anka, nimeshakusamehe. Kisha akamwambia tena, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema.
Akamwambia anti hurra, kuanzia leo uko huru, si mtumwa tena, nenda zako. Tatu kwa tatu, hapo kwa hapo. Anaambiwa hili analitumia, anaambiwa hili analitumia, anaambiwa hili analitumia, hapo kwa hapo. Na hii ndo sifa ya watu wa cha Mungu. Mcha Mungu huna pesa za kutoa, lakini si unao moyo unaokasirika. Sasa ukikasirika, usinafidh hasira zako, jizuie kwa ajili ya Allah, utaingia katika wacha Mungu. Wasamehe watu. Una pesa ya kutoa au umekoswa, msamehe mtu aliyekukosea. Thawabu kubwa unapata mtu ambaye umemsamehe mwenzako, kwa sababu sote tunamkosea Allah na tunataka atusamehe. Kwa nini sisi hatuwasamehe watu waliotukosea? Niliwahi kusikia kisa kimoja kwamba yuko bwana mmoja alikuwa amekosana na mwenzake muda mrefu, mashehe wamekwisha kusuluhisha, wazee wamekwisha, mpaka international sheikh wanaitwa kutoka nje kuja kusuluhisha tu wale watu. Ah, bwana hapatani. Alipoona anazongwa sana, akauliza, kwani jamani kuna nini? Anambia mwenzako anaenda haji, huyu anaenda kuhiji, angalau msamehe. Anasema basi hija yake itamaliza siku ngapi kwani? Nikamwambia angalau wiki tatu. Kwa basi nimemsamehe kwa muda wa wiki tatu, akirudi ugomvi uko pale pale unaendelea. Kuna watu hawataki kumaliza kwa sababu raha yao ule ugomvi huo upo tu siku zote. Mtu akikerwa na kuudhiwa, utamu wake ni kuweka fundo, au kama si hivyo, aliyemkera na kumuudhi amkamate, amuadhib, zile hasira ndo zitaondoka. Sasa akimuona itakuwa hana tena tabu naye, kwa sababu kitendo alichomfanyia tayari kishapata majibu yake, ndo utamu wake. Lakini tu kumsamehe hivi hivi anaona ni kazi. Au hata ile kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda alghadab. Mtu shujaa sio yule mwenye kupiga piga watu miereka akawashinda watu, lakini shujaa ni yule anayeweza kumiliki na kukontroli hasira zake wakati wa hasira. Hili limefeli kwa watu wengi sana katika jamii yetu, kwa sababu ukitaka kuona maajabu ya mtu, muangalie wakati wa hasira. Utaangalia mdomo wake namna unavyocheza, anavyotukana, matusi utafikiria mengine ni mwanzo kuyasikia, utayasikia kutoka kwake. Zote ni hasira, mpaka si huyu mtu kumbe anajua kutukana kiasi hiki, huyu mtu kumbe ana benki hasa, ana akiba. Na wengine hujisifu hasa, mimi bwana, msicheze na mimi, naweza nikamtukana mtu masaa mawili bila kumeza mate, na matusi yangu nikimporomoshea mtu hata maji ya Zamzam ya Maka hayawezi kumkosha. Na saa nyingine anakodiwa sana watu, bwana, kuna mtu nataka ukantukanie, unasema. Maana kuna watu wengine hawajui kutukana. Kuna watu nataka kidogo ukawapake kidogo, nataka ukawapake kidogo, ala usijali, maana mimi ndo sina haya, uso wangu wa mbuzi mimi, nipelekeni tu. Anapeleka na anakubali. Ndo wale anawatukana kweli kweli, ni hodari. Hii miji yetu hii ya mwambao, miji hii ya pwani, miji hii, vijana wetu ni mahodari sana katika kutukana. Akianza kufungua mdomo utafikiria kiwanda cha matusi kimeanza kazi. Na wanasoma wapi? Majumbani kwao, katika mitaa. Kwa hakika tumefaulu katika hilo, na Mtume anasema sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Waislamu kutukanana ni ufasik na kupigana wao kwa wao ni ukafiri. Waislamu hawapigani wala hawatukanani wala hawaumbuani wala hawafanyiani maskhara, hawadharauliani, hawaingii katika tabia za kijahili. Walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Huyu amefanyia kazi ile aya ya kwanza ile, alladhina yunfiquna fi sarra, kwa sababu wamesikia hapa manake Ali ibn al-Hussein kaambiwa walafina anin nasi afautu anka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na wenye kuwasamehe wengine, in kunta turidu an yafu Allahu ank fa'fu an ibadi, kama unataka msamaha wa Mungu na wewe wasamehe waja wake Mwenyezi Mungu. Vipi unataka msamaha wa Mungu na huku unawaambia watu wengine mimi sikusamehe mpaka kiyama, tutaonana kwenye mkunazi, sijui tutaonana vipi?
Lakini hapa ulimwenguni na wewe unamuomba Mungu, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi nisamehe, wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Angalia katika wacha Mungu hapo, walladhina idha fa'alu fahishatan, wacha Mungu wanafanya machafu. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, na wale ambao wakifanya maovu na machafu wanamkumbuka Mwenyezi Mungu haraka haraka kwamba hapa nimekosea, ya Rabbi nimekukosa. Haraka wanamtaja na kumuomba msamaha na Mungu anawasamehe. Hata mcha Mungu anaweza akateleza, hata mcha Mungu anaweza akaasi, hata mcha Mungu anaweza akamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio maana kaingizwa naye, kwani aya simesema uiddat lilmuttaqin, imewaandalia Mwenyezi Mungu amewaandalia wacha Mungu, kisha anaanza kueleza sifa zao, alladhina yunfiquna fisarra wadh-dharra walkadhimina alghayz wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahisha. Wa ni atif ya hayo sifa zilizokuwa zimeanziwa kuanzia huko mwanzo, na hawa wanaingia katika wacha Mungu wale ambao wanapofanya maasia na madhambi humkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haraka haraka, akajua nimekosa. Mcha Mungu habakii katika kosa, wala hadumu katika kosa, wala haendelezi kosa lake. Hapo hapo, ima ni baada ya muda mchache tu atarudi kwa Mwenyezi Mungu amwambie, ya Rabb, nimerudi kwako, nimekukosa, nisamehe makosa yangu ili niingie katika rehema zako. Watu hao Allah anasema nao wakirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yao. Hadithi ya Sayyiduna Abi Bakr anasema, idha adhnaba al-abd wa aqarra bi dhanbihi, mtu yoyote akimuasi na kumkosea Mwenyezi Mungu na akakiri makosa yake, huyu mtu faqama watawaddaa wa salla rak'atayn, akaenda akatawadha baada ya kukumbuka kosa lake, akasali rakaa mbili, wastaghfara Allah, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, illa ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu anamsamehe makosa yake mtu huyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alima anna lahu rabbun, amejua kwamba Mwenyezi Mungu yupo wa kusamehe makosa, naye anamsamehe. Ulaika, watu hao, jazauhum, malipo yao, maghfiratun min rabbihim, ni msamaha kutoka kwa Mola wao, wa jannat, na pepo sio moja, mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, inapita pembezoni mwake chini yake mito, khalidina fiha, wataishi milele huko huko, wataishi milele hawafi. Wa ni'ma ajrul amilin, na ujira wa watu waliotenda mema, hakuna ujira mzuri na mkubwa kama huo. Hiyo pepo ndugu zangu imeandaliwa watu aina hii, lakini kuipata kwake ni tabu, kwa sababu Allah anasema man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil.
Kalamu nayo.
Ala, katika hadithi, ala inna sil'ata Allahi ghaliyan, jueni kwamba kago ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna, kago yake, bidhaa yake ni pepo, ni ghali kweli kweli, mpaka ujizuie na wale wanawake na zile qanatir muqantara za haramu na dhahab na fidda na khail musawama na an'am na harf, hizi uzipe mgongo, au kama unazo uzitumie kwa ajili ya kesho. Ndio maana baada ya aya hii katika suratu Ali Imran ya zuyina linnas imetajwa aya nyingine, qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Baada ya zuyina linnas ndo aya inayofuata kuwatajia kwamba kuna mapambo katika dunia, matamanio yanapenda mapambo hayo ya wanawake na dhahabu na fedha na mashamba na farasi. Allah mwisho akasema, je, nisikwambieni lililokuwa bora kuliko hilo nililowatajia hapo juu? Mnataka mjue kilichokuwa kizuri zaidi ya hicho? Naam, tunataka. So, qul aunabbiukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw inda rabbihim jannat.
Waliomcha Mwenyezi Mungu wakapa mgongo hivyo vitu, au wakawa navyo lakini wakamcha Mwenyezi Mungu ndani yake, maana mali waliokuwa nayo wakaitumia katika kheri, watoto waliokuwa nao wakawatumia katika kheri, mashamba waliokuwa nayo wakayatumia katika kheri, dhahabu walizokuwa nazo wakazitumia katika kheri, wanawake waliokuwa nao ikawa ni ile almar'atu kullu ad-dunya kulluha mataa wa khairu mata'i ad-dunya almar'atu salihah. Maana hivi vitu vimetajwa, lakini sio shari yote, ni namna utakavyovitumia wewe. Ima utavitumia itakuwa shari kwako wewe au itakuwa kheri kwako wewe. Sasa bora kuliko hivyo vyote ni jannatun tajri min tahtiha al-anhar liman lilladhina ittaqaw, kwa wale waliomcha Mwenyezi Mungu katika hayo mambo tuliyoyataja. Tena kule katika zuyina linnasi alitaja wanawake minan nisa, na huku alikowaandalia watu pia akataja wanawake, wa azwajun mutahhara. Duniani wanawake, peponi wanawake. Starehe hiyo kubwa Allah ametuwekea. Hebu fikiria, bila ya wanawake hapa duniani sisi tungeishi vipi? Mzungu mmoja alisema we can't live without them, we can't live without them, we can't live without them. Hatuwezi kuishi bila wao. We can't. Ni vigumu sana. Ingekuwa sote ni wanaume tu, wanaume watupu, niambieni habari yake ingekuwaje katika hii dunia? Ingekuwa tabu. Lakini Mwenyezi Mungu alijua, ndio maana akasemaje, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Ule utulivu upatikane. Utulivu unapatikana kwa sababu yeye yuko begani, yuko upande wako wa kulia, yuko upande wako wa kushoto, utulivu unapatikana. Ndio maana Saidina Adam alishushwa India, Bibi Hawa akashushwa Jeddah. Ulama wa tarikh wanasema maana ya Jeddah kwa lugha ya Kiarabu, Jadda ni bibi, yani kwa lugha ya Mombasa nyanya, bibi yule mzazi wa babako, ndio maana ya Jadda, ndio Jidda ile, kwa nisba ya yule mwanamke wa mwanzo kabisa aliyeteremshwa pale. Ina maana baba yetu Adam alafu alihangaika kutoka wapi? India, kuja kumtafuta nani? Mkewe Hawa. Ndo wakaja wakaonana huko, wanasema ulama usira, kaonana huko katika Arafati wakajuana ni, lakini nani aliyemzungukia mwingine akamtafuta mwingine kati ya mwanamke na mwanamume? Kutoka India mpaka wapi? Nani aliyemtafuta mwenzake? Ni mwanamume. Ndio maana siku nyingine tunatumwa kwenda kuwakosea vijana, tunafika sehemu hakupiti gari wala baskeli, tunaulizana huyu kafikaje huku? Usiulize kafikaje, anatafuta utulivu. Wanawake hatuwezi sisi kuishi bila ya wao. Na ndio maana mmoja alikuwa na mwanamke mbaya, mbovu, mkorofi, kila siku anasema huyu mwanamke mimi amenishinda, lakini akasoma Qur'ani anakuta udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, yaingieni peponi nyie na wake zenu. Sasa do, hata peponi kumbe tutaingia nao, lakini mwanamke mwenyewe ndio huyu hapa duniani ananikera kama hivi, peponi si atanimaliza huyu? Anasema ya Rabbi la tafal, ya Rabbi usinijalie kuingia peponi na mwanamke huyu. Mkewe akasikia, akauliza unasemaje wewe maluni huko unasema peke yako? Anasema Mungu anasema eti peponi pia utakuwa na mimi, bora kama hivyo wewe usiwepo, kila mmoja njia yake. Yule mwanamke akaona basi kuanzia leo sikukeri tena, ikawa sababu. Lakini wanawake ni watu muhimu sana hapa ulimwenguni, na bila ya wao inakuwa, na ndio maana wakatajwa kuwa ni mtihani wa mwanzo, na vile vile unaweza ukaugeuza ikawa ni manufaa makubwa, kwa sababu idha nadharta ilaiha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsik. Hiyo ndio kheri yenyewe katika dunia. Na peponi akataja wa azwajun mutahhara. Hawa wa huku walikuwa sio tahara, wana mapungufu yao, mapungufu katika mdomo, mapungufu katika maumbile, mapungufu katika tabia, mapungufu mengi wanayo. Ndio maana ukimwambia mke wangu leo nimekosa, anaambia mwanamume, wewe ni mwanamume kila siku wa kukosa, mimi fungu langu la kukosa. Ukimwambia wewe leo hii Uwe na subra, tumetoka mbali, mke wangu vumilia. Akaambia basi kama tumetoka mbali leo naona tumefika, kila mmoja aende zake. Kauli zao mbovu mbovu, lakini watu wa peponi anasema wamekamilika, wanawake wameumbwa vizuri na ni watu wasikivu, wote wanakuwa vizuri katika kuwatii waume zao, ndio maana wakaitwa hur al-ain. Wametuliza macho yao kwa waume zao, hawamtizami mwingine kwa matamanio yoyote. Kwa hiyo Allah anasema hao watapatikana. Kwa aya hii ambayo tumeisoma ni tabia za watu wengi zimewakusanya. Kila mtu katika sisi anaweza akaingia katika aya hii. Sote ambao tuko katika msikiti huu inatugusa aya hii. Aya hii inatugusa. Na sikutoa hii aya kwa sababu nipe hela. Tunakumbushana mambo muhimu sana katika dunia, muhimu sana. Na hii aya imekusanya sifatu as-salihin, sifa za watu wema, sifa za wacha Mungu, sifa za watu ambao wanaikimbilia pepo ya Allah. Na hapa sote tunaweza tukaingia katika sifa hizi, kwa sababu kama kufanya dhambi tumefanya, kama kuwakosa wenzetu tumewakosa, au kukosewa sisi tumekosewa, au kukasirishwa tumekasirishwa. Haya mambo yapo. Kwa hiyo tujitahidi tuingie katika wacha Mungu. Kimoja katika kile ambacho sisi Allah ametufanyia au ametupa, tukipractice, tukifanyie kazi ili tuingie katika wacha Mungu angalau katika Ramadhani hii, na sisi tuhesabiwe kwamba tuko katika wacha Mungu.